Ni Kakwale TV.
Sasa mimi nina mambo mawili matatu. Ni hivi, mkoa wa Rukwa, hasa sisi wafanyabiashara, hali ya mzunguko wa pesa uko chini mno na umaskini wa kipato umetamalaki katika mkoa wa Rukwa. Mzunguko wa biashara uko sana. Nilikuwa na washauri TRA kwamba makadirio ni sawa, lakini angalia na mazingira ya biashara tunazozifanya. Leo ukienda soko kuu watu wanalala usingizi, wanaota na ndoto, mteja hayupo. Halafu bado huyu alipe pango la halmashauri, alipe na kodi zote hizo alizosema ndugu yangu hapa. Kwanza naungana na wote mliozungumza, ni kero nzito sana. Swala la madeni, mimi nashangaa tuna wabunge wetu hapa. Mbunge ni diwani namba 1 wa halmashauri husika, pia ni mwenyekiti, no, ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango wa halmashauri inayohusika. Haya na wanakaa kwa mwezi mara moja. Nashangaa wabunge wetu, madeni yana pile up, wao wapo. Wafanyabiashara wanafilisika, wao wapo. Hakuna wanachokisema. Sawa, wapo. Haya madeni mpaka bilioni 2.9 something. Mbunge yupo, hajasemea lolote kuwili. Kwenye vikao vya fedha kuna mapato na matumizi. Je, madeni hamuyaoni? Naona yuko mbunge mmoja bana, nakwambia madeni hayo ulikuwa huyaoni kwenye vikao vyako? Mpaka tumefikia kwenye hali hii mbaya iliyoko sasa, watu wamefilisika. Mwenyekiti, wanaofilisi wafanyabiashara ni serikali yenyewe. Tulishaambiwa kwamba hutakiwi kuchukua bidhaa yoyote kutoka kwa mfanyabiashara kama huna hela. Sasa kwa nini mnakuwa wadanganyifu? Tofauti ya kamchape na lambalamba iko wapi hapo? Ni hatari sana. Naomba mtuhurumie. Watu tumeuziwa nyumba kwa ajili ya serikali. Mali zetu tumefilisika kwa ajili ya serikali. Si sahihi hata kidogo. Tunaomba hata katika deni hili kuna deni ya watu waliouza pembejeo serikalini zaidi ya bilioni wanadai, na tarehe 2 na tarehe 3 watakuwa Dodoma. Haya mahangaiko ni ya nini? Ila tunaomba sana sana, wafanyabiashara hawatainuka na sekta binafsi itazidi kuzoofika na serikali pia itazidi kuzoofika kwa ajili ya hiyo. Mimi nilikuwa na haya ya kwangu. Kodi za utitiri zimekuwa nyingi na hiki kikao kiko vizuri sana. Saizi kuna interministry discussion juu ya kodi ya 20 24 25 nafikiri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.